Nyota wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Stephane Aziz Ki na Djigui Diarra wameanza vyema michuano ya AFCON 2023 inayoendelea huko Ivory Coast baada ya timu zao za taifa kupata ushindi katika michezo iliyopigwa hapo jana. Aziz Ki amecheza dakika 87 katika kikosi cha Burkina Faso kilichopata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mauritania, wakati Djigui Diarra akicheza dakika zote 90 kwenye kikosi cha Mali katika mchezo dhidi ya Afrika Kusini uliomalizika kwa Mali kupata ushindi wa bao 2-0. Michuano hiyo itaendelea leo ambapo timu ya taifa ya Tanzania itacheza na timu ya taifa ya Morocco majira ni saa 2 usiku, wakati Zambia ikishuka dimbani kuchuana na DRC Congo majira ya saa 5 usiku. Nahodha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, hapa namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Bacca na Mudathir Yahya Abasi wako kwenye kikosi cha Stars, wakati Kennedy Musonda akiwa kwenye kikosi cha Zambia almaarufu kama Chipolopolo. Hii ni wazi klabu ya Dar es Salaam Young Africa wachezaji wake wanazidi kufanya vyema na kuipeperusha vyema bendera ya Dar es Salaam Young Africa huko AFCON, tukishuhudia Aziz Ki timu yake ikipata ushindi hapo jana, huku Djigui Diarra naye pia timu yake ya Mali ikipata ushindi hapo jana, pia ametoka na clean sheet. Ni wazi kwa hivi sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africa wachezaji wake wanazidi kufanya vyema kimataifa, hususa katika michuano ya AFCON ambavyo tumeangalia mpaka hivi sasa. Klabu ya Dar es Salaam Young Africa ina wachezaji zaidi ya 7 ambao wanawakilisha mataifa yao huko AFCON. Ni jambo zuri kwa kile kinachoendelea huko AFCON, kwani licha ya kuipeperusha bendera ya Yanga bali hata NBC inazidi kutanua mbawa, kwani wachezaji hao wametoka katika ligi hiyo ya Tanzania ambayo inazidi kushika kasi kila uchwao, kwa kufuatia wachezaji wake kushiriki wengi huko na baadhi ya nyota ambao wameshuka dimbani hapo jana kufanya vizuri katika michuano hiyo walizoshuka dimbani. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.